Katika bajeti ya mwaka 2014-15 serikali ilitoa ahadi ya kujenga mahakama ya wilaya ya Chunya. Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi hiyo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Katiba na Sheria, na naibu waziri katika wizara hiyo Ummy Ali Mwalimu anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mahakama inatekeleza mpango wa kujenga na kukarabati majengo ya mahakama nchini kulingana na upatikanaji wa fedha ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Katika mwaka wa fedha wa 2014-2015 mahakama ilipanga kujenga mahakama ya wilaya ya Chunya. Hata hivyo, mradi huu haujatekelezwa kutokana na ukosefu wa fedha za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2015-2016 mahakama ina mpango wa kujenga na kukarabati majengo mbalimbali ya mahakama nchini ikiwemo ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Chunya.
Mwambalaswa, maswali ya nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, mahakama inapoendesha kesi zake inahitaji utulivu fulani. Lakini vile vile ofisi za serikali kama ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya dasi, nao zinahitaji mchemko fulani ili ziweze kupeleka maendeleo kwa wananchi. Sasa hili ninalosema Mheshimiwa Spika, mahakama iko humo humo kwenye jengo ambalo ofisi ya mkuu wa wilaya iko humo humo, ofisi ya dasi iko humo humo. Kwa hiyo kuna mwingiliano ambao haupendezi. Sasa mwaka 2014-15 serikali ilisema itajenga mahakama ya wilaya Chunya. Mwaka huu mwaka 2015-16 serikali inaahidi vile vile. Sasa je, Mheshimiwa Waziri ni lini atakuja Chunya aje aione hali hiyo ili sasa serikali iweze kujenga mahakama ya wilaya katika bajeti hii? La kwanza. La pili, Mheshimiwa Spika, katika mahakama ndogo ya mji, mahakama ya mwanzo ya mji mdogo wa Makongorosi, wananchi wa sehemu hiyo pamoja na mbunge wao walijenga na kukarabati mahakama ya mwanzo. Lakini mahakama ya mwanzo ya Chunya mjini imeharibika vibaya sana na inahatarisha usalama wa mahakimu pamoja na watumishi wote ambao wanafanya kazi humo. Je, serikali inasemaje kuhusu kumchangia mbunge aweze kuikarabati mahakama hiyo pia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, ningependa kujibu maswali mawili ya nyongeza ya kaka yangu mpendwa Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza ni lini nitakwenda Chunya kuangalia hali halisi ya uendeshaji wa mahakama ya wilaya ya Chunya? Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwamba ni kweli tulipanga kujenga mahakama ya wilaya ya Chunya katika mwaka wa fedha wa 2014-2015, lakini hatukuweza kupata fedha. Lakini Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, naomba nimthibitishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutafanya ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Chunya katika mwaka huu wa fedha, kwa sababu tayari bajeti imeshapitishwa na serikali imetenga bilioni 20.4 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa mahakama mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba nikwambie kwamba niko tayari kuongozana na wewe hata baada ya tarehe 12 twende Chunya kuhakikisha kwamba kunakuwa na hali ya ulinzi na usalama, kunakuwa na utulivu katika uendeshaji wa mahakama, lakini kubwa ni kwamba mahakama tutaijenga katika mwaka huu wa fedha. Suala la pili, Mheshimiwa Spika, kwamba je, tutamsaidia vipi Mheshimiwa mbunge katika kukarabati mahakama ya Chunya mjini, mahakama ya mwanzo ya Chunya mjini? Mheshimiwa Spika, katika hiyo ziara ambayo tutafanya, Mheshimiwa mbunge, naomba nikuahidi pia kama kweli naamini ni kweli kwamba mahakama ya mwanzo ya wilaya ya Chunya iko katika hali mbaya, basi na yenyewe tutaingiza katika mpango wa kukarabati kwa mwaka wa fedha 2015 2016. Mheshimiwa Spika,